Tajiri Kumbuka.
Tunaishi nao tu, ila roho zao chafu.
Samba Dokta Kumbuka. Anaitwa Dokta.
Binadamu si mwezi, amejaa udhaifu.
Twende Dokta Kumbuka. Twende baba.
Tunaishi nao tu, ila roho zao chafu.
Anaitwa daktari.
Binadamu si mwezi,
Macho kwa macho naisha leo dokta.
amejaa udhaifu.
Anaitwa Dokta Kumbuka.
Kama funguo ya riziki ingekuwa mikononi mwao,
Kipenzi changu. Macho kwa macho leo. Twende dokta.
nisingeambulia kitu Mungu, watu wangekuwa wao.
Anaitwa Dokta Kumbuka. Anabandika watu wote wa kazi.
Kama funguo ya riziki ingekuwa mikononi mwao,
Anabandika watu wa kazi. Anaitwa Daktari Kumbuka. Tamba tajiri kwa wasanii.
nisingeambulia kitu Mungu, watu wangekuwa wao.
Anabandika mpaka askari. Twende Dokta Kumbuka.
Wanataka wapate wao ili uadhirike, wafurahi nafsi zao.
Anaitwa Dokta Kumbuka huyo. Tamba dokta. Twende Dokta Kumbuka.
Kila machozi duniani mnaropoka, mnaropoka,
Anaitwa Dokta Kumbuka. Tajiri, tajiri wa Tabata huyo.
na kila mionayo ya duniani mnaropoka, mnaropoka.
Twende dokta. Watapata tabu sana.
Anayeniruzuku Mungu,
Anaitwa Dokta Kumbuka tajiri.
anayeamini subira ina muhali na inataka moyo
Unasemaje dokta? Anaitwa Dokta Kumbuka.
na imani sichoki kustahamili, mabaya niepukane nayo, naamini subira ina muhali.
Tamba dokta. Tamba dokta.
Kwa hiyo mashallah,
Na tumeona watu wakianza kuzungumza Diamond na Zuchu, japo muda mrefu wanazungumzwa kwamba wapo kwenye mahusiano, wapo kwenye mahusiano. Watu wengine wanajiuliza, Tiffah, unavyoona ndoa ipo pale kati ya Diamond na Zuchu?
Mwenyezi Mungu anajua kesho ya kila mmoja. Mimi kwa upande wangu namuombea kheri yoyote ambaye yuko kwenye mahusiano, basi aachane na mahusiano ya kawaida, afikie kufunga ndoa. Kwa hiyo kama riziki yao ipo, kuna siku tutafurahi kuwaona wakiwa wanafunga ndoa inshallah.
Na unazungumzaje ndoa ya Priscilla pamoja na Jux ambayo imefungwa hivi karibuni na watu kuongea maneno mengi? Yule mtoto wa Nigeria amekuja tu kuchukua hela za Jux, atasepa, kaeni tusubirini, shikeni maneno yangu. Baadhi ya watu wanaozungumza kwenye comment kwenye Instagram.
Unajua watu wengi wanazungumza hawajui watu vizuri, wanawajua kwa kuwaona kwenye mitandao labda. Kwa mimi huwa sifurahishi na watu ambao wanajaji watu kupitia picha za mitandao. Sifurahishi nayo. Wewe ukiona watu waombe kheri, kama kuna kheri kwao, kwa nini watabirie shari? Kwa mimi nimefurahi, wamependeza, they look good together, it's a nice couple, na naombe Mwenyezi Mungu awe na ndoa njema, wazae, wafe pamoja.
Tumeona Softena akisema kwamba kama Jux angemwoa Vanessa Mdee angetulia, lakini kwa huyu Priscilla tushike maneno yake kwamba ona muda mrefu wataachana tu. Labda wewe unazungumziaje hilo?
Mipango ya Mungu na kurudisha pale pale. Mwenyezi Mungu kama akakiunganisha kitu, basi yeye ndo ana uwezo wa kukiachanisha au kuachanisha. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu.
Tiffah, wewe ni mwanamke wa namna gani kwenye ndoa yako?
Mimi sina kelele, saa zote nacheka.
Anaitwa Tiffah, mwanamke na ngai, mfanyabiashara mjini, mwanamke wa superstar Gabo Zegamba. Tunazungumza naye. Hivi ukitembea kwa mfano umetoka na mtoko wako, huwezi kukosa shilingi ngapi kwenye wallet yako?
Mara nyingi mimi sipendi kutembea na hela. Hata watu ambao sehemu huwa wananunua vitu mara nyingi wanalipa kwa simu, kwa sababu nikibeba vitu viwili vitatu kwa mkono wangu mara nyingi wanapoteza. Kwa hiyo mara nyingi ikitokea nitafanya matumizi nitafanya, lakini mimi pia sio mtu wa kuzunguka sana, ni ofisini, nyumbani, nyumbani, ofisini basi. Kwa hiyo sina matumizi makubwa.
Kwako mtoto wa mjini, ili useme huyu mtoto wa mjini anatakiwa awe na sifa gani?
Mtulivu, mtulivu, anafanya kazi zake, anaingiza pesa yake. Huo ndio utoto wa mjini.
Hongera sana.
Asante.
Bwana, huyo ni Tiffah mfanyabiashara. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Asante. Bwana, tuko na muuza vipodozi wa kimataifa anaitwa Tiffah. Mambo vipi?
Poa poa.
Naona umedabuka mwanamke.
Alhamdulillah.
Wanasema mwanamke na ngai. Mwanamke mwenye ndoa yako.
Alhamdulillah.
Mume anasemaje?
Mume yupo.
Naona unatunzwa mwanamke.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Hongera, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Hebu niambie nywele uliyoweka kichwani ni shilingi ngapi kwanza hiyo?
Sikumbuki kiukweli, nisiwe muongo, lakini mimi nywele zangu hazizidi pesa hivyo, huwa sispendi sana kwenye vitu kama hivi.
Watoto wa mjini wananuaga vijora ya kitajiri. Wewe ulinunua kwa shilingi ngapi kijora hicho kwa Isha Mashauzi udugu wako?
Isha ni wifi yangu, kwa hiyo mimi na yeye kuna vitu tunapeana tofauti na kununua. Kwa hapa mimi nimesimama kama wifi, kwa hiyo ni moja ya watu ambao wako pati ya kuandaa shughuli.
Na ni kitu gani haswa huwa kinawaunganisha wewe na Isha Mashauzi?
Mimi kwa upande wa mume wangu nina mawifi, lakini mtu ambaye yuko naye karibu sana ni Auntie Isha. Kwa hiyo Isha anasimama kama wifi yangu na ni mtu wa karibu sana kwenye familia yetu.
Leo kwenye jambo lake umejiandaaje? Maanake ulipotoka unaonekana umependeza na uko hapa unatabasamu, una enjoy, ipo kwenye meza yako na pambe lako kama lote. Kwa upande wako unataka kufanya nini cha kumfurahisha Isha Mashauzi kwenye kumbukizi yake ya kuzaliwa?
Na zawadi zawadi tu za kawaida nitampatia, mtaziona. Yeah, inshallah.
Hivi Gabo akiwa nyumbani anapendaga nini?
Anapenda kula vizuri, hapendi kelele, anapenda mkae tu ndani, sio mtu wa kuzurura zurura. Kwa na mimi akifikia kipindi akiwepo nyumbani, hata kazi zangu mimi huwa kuna muda nazistopisha. Nihakikishe nimemaliza vitu vyake vyote mfalme, ndo niweze kutoka na shughuli zangu.
Kwako Gabo ni mwanaume wa namna gani? Kwako wewe ukitaka kumzungumzia mume wako, yani mtu ajue kwamba una mume na ni mume ambaye ana jina kubwa mjini, superstar Gabo.
Mtu mwema sana. Unajua ukipata mtu mwenye hofu ya Mungu anayekuongoza kwenye misingi mema, unashukuru Mungu. Kwa ni mtu ambaye hana magenge, hatoki sana. Kama anatoka basi awe na shughuli maalum, lakini apart from all that, kama hakuna shughuli ya maana, anakaa nyumbani na mke wake na familia na watoto, tuna enjoy, tutapika, tutakula. Hiyo ndo lifestyle yetu.
Kuna baadhi ya watu wasemaga ukiwa na mume msanii au ukiwa na mke msanii kuna shida sana. Tupe experience kwa upande wako ikoje? Kuna ukweli wowote kwamba mwanaume msanii au mwanamke msanii akiwa kwenye ndoa anakuwa ni mtu ambaye hajatulia na nini kwa sababu ya kazi zake za sanaa?
Unajua kuona kama watu wametulia au hawajatulia inamuhusu yeye mwenyewe anayekuletea vitu. Lakini mume wangu mimi namshukuru Mungu, haruhusu mimi nikasirike, haruhusu vitu vya ajabu vinifike. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa heshima tu anayonipa akiwa na mimi, mimi naishukuru sana. Kwa hiyo kama ana vitu vingine huko ni yeye akiwa mbali na macho yangu, na siwezi kuhisi kwa sababu akiwa na mimi muda wake wote, time yake yote yuko na mimi, na sijawahi hata kuhisi kwa namna yoyote ile kwamba labda ana vitu vya ajabu, no.
Mjini saizi pamechangamka sana, hususan mwezi huu tumeona ndoa nyingi, lakini watu wengi wanaweka comment ni ndoa za uji kwa sababu tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi upande wako, unazionaje hizi ndoa?
Hata ya kwetu sisi wakati tunaoana tuliambiwa ndoa ya uji, lakini sasa hivi tunatimiza miaka 6, tunaenda miaka huu wa 5 unaisha unaingia wa 6.
Tumeona leo Hamisa Mobetto akitolewa mahali na uzuri kwamba nje tukaona magari mawili yenye ng'ombe huku na huku.
Mashallah.
Unalizungumziaje tukio hilo la ng'ombe kwenye magari mawili ambao inadaiwa ameleta Aziz Ki kama mahali?
Yaani kwanza ni ukipata mwanaume ambaye anakujali kutoa vitu.